Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumecheza mechi imemalizika. Mechi kwetu ilikuwa sio mbaya sana kwa sababu vipindi vyote viwili nafikiri tumejaribu kumiliki mpira, lakini wao nafikiri walikuja na mbinu ya kucheza nyuma mpira watu tisa kila wakati, kwa ikatupa ugumu wa kucheza vile ambavyo tuliplan. Tulijaribu kubadilisha jinsi ya kucheza, lakini bado wao mbinu yao nafikiri waliendelea kuitumia ile ile. Kwa hivyo nipende tu kumshukuru Mungu kama tumepata ushindi wa goli moja, ingawa ni nyumbani, ni ushindi mwembamba, lakini nafikiri kwao kule ndio tukapata matokeo kwa sababu na imani watafunguka. Kwa hiyo wakifunguka na sisi itakuwa ndo nani tutapata nafasi ya kucheza vile ambavyo tutapanga jinsi ya kucheza. Tumejaribu kupata nafasi kama ulivyoona kipindi cha kwanza tumepata penalty tukakosa, ile nafasi iliyotengenezwa kwa sababu tulikuwa tunatumia pembeni, sababu katikati walikuwa wengi. Kwanza ukicheza hata mkimove vipi wao wanakuwa wanasimama tu. Tumejaribu kutengeneza nafasi mbili tatu, lakini hatukuzibadilisha kwa magoli. Kwa hiyo nafikiri tulijaribu, lakini ni umakini kwa kwetu sisi hatukuweza kubadilisha zile nafasi kama magoli. Labda tungepata magoli ingekuwa tu sasa hivi tunaongea labda 3-0 na kuendelea juu. Sisi kwa sababu tulikuwa tunacheza nyumbani tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kushambulia ili tupate magoli mengi ili mechi iwe rahisi, lakini baadaye kadri mpira ulivyokuwa unaanza, na imani kama tungekuwa tumepata ile goli moja ambalo tulikosa penalty, labda wangefunguka kama ambavyo walifunguka baadaye kupata si goli, baadaye wakafunguka, na ndio maana nafasi zingine zilionekana. Kwa hiyo tuna imani tungepata ile goli la mapema wangefunguka, ingekuwa nafuu kwetu.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.